Tanzania tumewekewa hilo zuio la kuto kwenda Marekani. Sijui kwa nini Marekani huwa inafikiriaga kwamba inapowazuia watu kwenda nchini kwao inawakomoa. I don't understand. Kwa sababu kweli ni kwamba sio kila mtu anapenda kwenda Marekani. No. Tumekaa huko, tumeishi huko. Sometimes ukiangalia honestly, aliyepo Bongo ni bora. You know? Lakini nataka niulize hili swali. Kwani lazima kwenda Marekani? Is it a must kwamba lazima watu waende Marekani? Si kuna nchi nyingine pia watu wanaweza wakaenda. Kwa mfano kama leo mkasi uliopita pale ubalozi wa Marekani, watu wamenyimwa visa wote. Dadeki. Wote wamenyimwa visa. It's very sad. Hela warudishi. Ndugu zangu, nchi zipo nyingi zenye fursa, benefits kuliko hata Marekani. Marekani ilikuwa zamani. Sasa hivi mauaji ndio yanayoongoza huko. Nao wanalia, inflation ipo huko, hakuna kazi. Ni manyanyaso yapo huko. Yaani ukikaa kule lo unatembea nao mkononi hivi. Ice kila kona wapo. Umeenda kununua, umeenda dukani, uhamiaji. Unaingia kwako, uhamiaji. Yaani unaishi kama mtuhumiwa. Hapo sijaongea kuhusu swala la usalama. Hakuna usalama. Risasi ni nje nje, kufa ni dakika moja tu. Mtu anaweza akatoka tu akakupiga risasi. Hii ndio nchi ambayo mnakimbilia kwenda. Huku ndio mnapotaka kwenda. Hapo sijaongea ubaguzi. Huku ndio mnapotaka kwenda. Kuna nchi nyingi mnazoweza kwenda na mkajenga maisha. So natuma wito kwa Tanzania wenzangu, especially vijana. Marekani sio nchi pekee yenye fursa duniani. Waliopo kule wanataka kutoka. Moto uliopo kwanza, makaratasi yao magumu, shida tupu tu. Eh? So nchi zipo nyingi, nchi zipo nyingi, nchi zipo nyingi. Nenda kule tafuta maisha, pambana, pata uwezo. Sio lazima kwenda Marekani. Sio lazima kwenda Marekani. Haya, kuanzia tarehe 6 Januari hawapokei tena maombi ya visa. Sasa kama ulikuwa una ndoto, nataka nende Marekani, nataka nende Marekani, hii video ni ya kwako.
Okay, sasa unajua kuna jambo ukimsikiliza huyu jamaa hapa, kuna namna unagundua kwamba Watanzania wengi sana bado yani tumeelimika lakini bado tuna ushamba kwenda nchi za watu kutafuta maisha au kutaka kwenda kuona, si kutembea na vitu kama hivyo. Unajua kwa dunia ilivyo sasa hivi, nadhani sio lazima kwa mtu kusafiri kwenda nchi nyingine kwenda kutafuta maisha. Kama fursa inatokea ni sawa, lakini hakuna sababu ya kulazimisha, kwa sababu kwa mimi mtazamo wangu ninavyoona ni nchi za Kiafrika sasa hivi fursa ni nyingi sana, especially hapa Tanzania. Na unaweza ukafanya kazi, unaweza ukabuni jambo lako, ni rahisi ukiwa hapa kuliko ambavyo watu wengi wanadhani ukienda Marekani au nchi za ughaibuni unaweza kufanikiwa kiurahisi. Hivyo huyu jamaa yuko sahihi, anachokisema ni fact. Sasa nchi kama Marekani zinafikia hatua kama hizi za kutupiga ban baadhi ya mataifa ya nchi ambazo zinaendelea kama Tanzania, kwa sababu tayari wameshaona sisi tuko desperate, wanadhani wanagundua kwamba watu wengi wanataka kwenda Marekani, kwenda kuzamia, kwenda kusoma na kwenda kuchukua fursa zao hata za ajira. Kitu ambacho of course kina ukweli, lakini kwa upande mwingine ukiangalia kwa nchi zetu za Kiafrika resources ziko za kutosha, fursa ni nyingi na bado hakuna machafuko kama ambavyo nchi ya Marekani na kama ambavyo brother hapa ameongelea. Unaona jamaa amesema kwamba uhalisia wa nchi ya Marekani na nchi nyingi za barani Marekani, bara la Amerika, I mean sehemu nyingi za bara la Amerika zina changamoto, yani kuanzia uhalifu wa silaha, magonjwa mbalimbali, vurugu, tofauti na ilivyo kwa nchi za Afrika especially Tanzania ambapo ni rahisi sana kutoboa kutengeneza maisha kama utakuwa na plani tu nzuri ya kibiashara au mikakati fulani fulani. Kwa hiyo brother hapa anachosema nadhani ni sahihi. Hata kama Marekani wametupiga ban kwa kudhani wao ni taifa kubwa ambalo linaweza kutu control kwa sababu ya sisi kama nchi kushindwa kupitisha mambo yao ambayo wanayataka. Tunaweza tukaangalia upande mwingine na pia kuangalia fursa nchi zingine ambazo zinaweza kuendana na masharti yetu sisi kama Watanzania na kama Afrika, na tukaweza kufika tu bila kutegemea nchi kubwa zilizoendelea ambazo zinatupa masharti magumu, na bila sisi kupitisha masharti, kukubaliana masharti hayo, basi kutuwekea vikwazo vya namna hii. Na kama tukiruhusu hali hii, kwa mtazamo wangu mimi, inawezekana ikawa ndio tiketi ya kila jambo ambalo wanataka lifanyike nchi ya Tanzania au Afrika, basi ikawa likishindikana wanapiga ban tu. Kwa hiyo nadhani brother hapa ameongea vizuri sana na amenyooka. Wenye kumsikia wamsikie na wale wabishi basi waendelee. Lakini kama una point ya msingi na una hoja, tuandikie chini kwenye comment, tuambie, je, hakuna nchi nyingine ambayo ina fursa sawa na Marekani au ni lazima kwenda Marekani ili uweze kufanikiwa? Na pia tunaweza tukajiuliza swali la muhimu kuliko yote, kwa wananchi wa Tanzania kuzuiwa kwenda nchi ya Marekani, je, ina affect gani kwenye maisha na uchumi wa Tanzania kiujumla? Japo kwa mimi nadhani tunaweza tukatoboa tu, sio lazima kwenda Marekani. Na kitu cha mwisho hapo kwenye swala la visa, jinsi ambavyo visa ile pale watu wanavyopata shida kuomba visa na hata ukishakuwa umelipia visa na wao wakitaka kukunyima visa hawarudishi ile fedha. Nadhani sio sawa, wangefikiria hilo jambo alafu lifanyiwe kazi. Kama mtu amenyima visa ya kwenda Marekani, basi arudishe pesa yake, kwa sababu muda mwingine hizo pesa zinakuwa ni nyingi. Mpaka muda mwingine tena, tuandikie kwenye comment. Ni Bongo 365.